Mtandaoni kumechafuka, mastaa wakubwa Marekani wanatoa machozi, raia wa kawaida wanaumia na kulia. Katika posti yake, mcheza mieleka maarufu duniani John Cena alipoposti picha ya mtoto nyani anayeteswa na wenzake anayefahamika kwa jina la Panchi, na jina la mtoto nyani ambaye anapitia wakati mgumu sana. Panchi ametelekezwa na mama yake ambaye alivunja mioyo ya mamilioni ya watu mtandaoni. Na Panchi hana rafiki, hana wa kucheza naye. Rafiki yake ni mdoli aina ya nyani waitwao orangutan. Ndo mdoli pekee ambaye hucheza nao na mara nyingi akiukumbatia kuchukua nafasi ya mama yake aliyemtelekeza. Baadhi ya watu wameweka dhumuni maalum la kuchangishana na kutembelea hifadhi ya wanyama ambayo inamuhifadhi Panchi. Wengine wanataka kumchukua, yani kumwadapti. Kifupi, mtoto nyani huyu amezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Panchi anaishi katika bustani ya wanyama ya jiji la Ichikawa huko Japan. Video ya kwanza ambayo ilizua taharuki ni ile iliyosambaa mitandaoni baada ya kumuonesha Panchi akiburutwa huku na kule na wenzake akikimbia, kisha akachukua mdoli wake laini ambao walinzi wa hifadhi hii walimpatia. Na ripoti zinasema kuwa katika miezi michache ya kwanza ya maisha yake alitatazika kuungana na nyani wengine katika eneo la bustani ya wanyama, na alikuwa na watu wa kumtunza ambao ni binadamu, na alipewa mdoli wa kuchezea. Na video za hivi majuzi na hivi karibuni zinaonyesha kuwa kuna mabadiliko fulani, kwani Panchi alionekana akikumbatiwa na nyani mmoja na alionekana akishabiriana vyema na nyani wengine, sehemu muhimu ya ujamaa wa Panchi kwa sasa. Lakini cha msingi, nyani huyu amevutia mioyo ya watu wengi zaidi duniani, watu mashuhuri, raia wa kawaida ambao walihoji mateso yake na kwa nini walinzi wanaruhusu yote haya yatokee. Hili limesaidia kumpa haki Panchi na kufanya maisha yake kuwa ya utulivu hadi sasa. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo sasa hivi inasambaa karibu mitandao yote ya kijamii duniani, na kila mmoja akiumizwa na huyu mtoto nyani anayeteswa na wenzake katika hifadhi huko nchini Japani alipo. Mimi naitwa Simon. Kwa simulizi kama hizi endelea kubaki na Mnazi TV.